Halo mtazamaji wa BMTV Tanzania. Bwana, leo kwenye Gospel Story niko sehemu fulani nzuri ambapo kuna kitu ninakwenda kusurprise. Naamini hapa upafahamu, haujui ni wapi. Kama unafahamu basi unaweza ukanicheki ukaniambia ni wapi, lakini kama ufahamu basi haidhuru. Mimi nakupeleka ndani ukaangalie nini kinachoendelea. Hii ni Gospel Story, tufuate Instagram, Facebook na Twitter BMTV Tanzania. Upande wa website ni www.bmtvtanzania.com. Email address yetu ni lusepeter@gmail.com. Usisahau kusubscribe YouTube channel yetu hii hii hapa BMTV Tanzania. Pia bonyeza kikengele pale juu kwa ajili ya notification ili upate taarifa kwa kila habari mpya tunayokusogezea. Mimi ni Peter Luse, mwanzisha mwendo. Hello mtazamaji wa BMTV Tanzania, karibu tena. Hii hapa ni Gospel Story bwana. Kama unavyofahamu, kila napotembea lazima nikuletee kitu ambacho ni crucial, watu muhimu ambao ulipaswa wafahamu na haukujua wapi utawafahamu. Mimi hapa kazi yangu ni kukuletea. Leo hii niko sehemu fulani amazing, nimekutana na mtu muhimu sana ambaye atafunguka mambo mengi sana kuhusu kazi anayofanya na kila kitu anachokifanya. Mimi ni Peter Luse, kama unavyofahamu, mwanzisha mwendo, lakini yeye mwenyewe atakuja ongee, mtumishi wa Mungu huyu. Lakini sana tufuate Instagram, Facebook na Twitter, tunajulikana kama BMTV Tanzania. Upande wa website tupate kwenye www.bmtvtanzania.com. Email address yetu ni lusepeter@gmail.com. Basi tuende short break, tukirudi mambo yatakuwa bam bam.
Wale magwiji na waandaji wa filamu Big Media pamoja na BMTV Tanzania wanakuletea mzigo mpya sasa. Oh yes, Single Parent ni Single Parent.
Umempa nani hela? Mimi umenipa hela mimi?
Kwani mimi nakupa hela?
Macho kama umebandwa mlango.
Usaliti na ndoa.
Mapenzi ya dhati na wewe nahitaji nikufanye ujihisi mwanamke nawe katika wanawake.
Wewe una akili kweli, unajielewa?
Jembe.
Petro kweli, oh pleasure.
Anatema ngeli na yeye kimwambia na kona kona, wewe pia una kona kona.
Vitimbi navyo ni vingi.
Ogaleta sina. Waiting tena.
Visa, malezi,
None of your business.
Kama ipo ipo, kama ipo ipo.
Kwenye mapinduzi na sinema za kijanja. Usikae mbali, popote ulipo, wasiliana nasi sasa 0713946098. Single Parent, pata nakala yako sasa.
Hello mtazamaji, kama nilivyokuambia leo niko sehemu fulani muhimu sana na niko na mtumishi wa Mungu. Mimi namkubali sana, binafsi namkubali kwa sababu ninatambua mchango wake kwa kiasi naamini, unajua mpaka watu kufahamu, maanake tumekuona sehemu kuendelea mbele, basi huko nyuma anaweza akatuelezea zaidi. Nisimsemee sana mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina, amina.
Karibu sana.
Asante.
Kwa kipindi kinaitwa Gospel Story na mimi nikaona vile ninavyokufahamu, vile nilivyokufahamu, basi kuna watu wengi pia wapate kukufahamu kwa namna hii.
Mm. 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 Mm.
Kwa BMTV Tanzania ndio maana tumepata kufunga safari ya kuweza kufika mahali hapa watu waweze kufahamu.
Mm.
Kwanza naomba waambie jina lako halafu ka historia yako kwa ufupi.
Mm. Mm.
Karibu sana.
Amen. Jina langu naitwa John Shabani. Wengine wananiita teacher au kocha John Shaban, wengine wananiita pastor, kwa majina mengi according kulingana na vile vitu ambavyo ninavyovifanya, lakini ni kwa ufupi ni kwamba naitwa John Shabani, ni muimbaji wa nyimbo za Injili Tanzania, na nimekuwa ni volunteers na volunteer, nafanya volunteering ya kutembelea maeneo ya watu wanaoishi katika mazingira magumu, shida, wajane, yatima, lakini vile vile ni vocal trainer.
Ndio. Ndio.
Nimekuwa nikikoach watu wengi, nimesaidia waimbaji wengi sana Tanzania na nje ya Tanzania, waimbaji binafsi na kwaya na vikundi mbalimbali, lakini vile vile nimesaidia watu wengi katika maeneo ya counseling baada ya kumaliza masomo yangu ya counseling ya paralegal, usaidizi wa kisheria pale Taula. Kwa hiyo ni vitu vingi, lakini kifupi ni kwamba naitwa John Shabani, mwimbaji wa nyimbo za Injili Tanzania. Asante sana.
Amen.
Mm.
Umeona jinsi gani mtazamaji, tuko na mtu muhimu sana kwenye game ya gospel.
Mm.
Anaitwa John Shabani, mwalimu. John Shabani, Mimi nakufahamu kama mwimbaji, nakufahamu kama mwalimu wa muziki kama ulivyosema, ila pia nakufahamu kama mkufunzi wa muziki by professional.
Mm.
Kitu kingine kipi unafanya kwa mkate wa kila siku?
Kabisa kabisa. A part of kutrain watu kuimba vizuri na kuimba na kusaidia kwaya na vikundi mbalimbali, lakini vile vile nafanya counseling. Ni baada ya kuhitimu masomo yangu, kama ulikuwa hujui, pamoja na kujifunza professional yangu ya vocal training, lakini vile vile nimesomea chuo kimoja kinaitwa Christian Leadership University na nikapata bachelor degree kwenye masomo ya uongozi wa kiroho. Na kwa hiyo vile vile nikasoma pale Taula makozi fupi ya usaidizi wa kisheria wanaita paralegal. Kwa hiyo naweza nikamsaidia mtu akiwa na tatizo fulani fulani la sheria ya ndoa, ya sheria ya mirathi na vitu kama hivyo. Lakini nafanya counseling kwa maana ya kucounsel vijana, wachumba ambao imekuwa ni janga la kitaifa, wachumba wanaachana siku hizi imekuwa ni majanga. Kwa hiyo ofisi yangu imekuwa ikisaidia watu wengi katika ushauri kama pastor, kwa sababu nimemaliza masomo ya diploma yangu ya uchungaji, alafu nikafanya degree yangu ya Christian Leadership University. Yeah.
Safi kabisa mtumishi. Kwa hiyo kumbe wewe ni mtu sahihi kabisa, kwa sababu naamini kuna watazamaji wengi wanaotutazama wana vitu vingi nje ya huduma, lakini mambo mengine ya maisha yaende, unajua mambo ya kisheria kama ulivyozungumza.
Kabisa kabisa.
Nikirudi nyuma, mtumishi John Shaban, mimi nikufahamu muda mrefu na nikukumbushe tu kidogo, kwa sababu miaka ile mimi naanza gospel ilikuwa miaka ya 2002 na 3 na 4. Tulikutana Mambo Jambo Studio, tukakutana hapa Mwenge hapa chini, ulikuwa unakaa hapa Silent Inn.
Silent team.
Mimi naamini hata waimbaji walikuwa wakuhesabu kipindi kile, na nikikutajia mtazamaji unaweza ukaamini kwamba ni mtu ambaye amekuwepo kwenye game.
Kabisa kabisa kabisa.
Tumekuwepo kwa muda mrefu. Kuna vitu ambavyo vilikupata kwenye upande wa marital status, na of course hatutaki kukumbuka, lakini sasa ni namna gani sasa ume undergo, kwa sababu tunaamini mtu mmoja hawezi kuishi peke yake.
Kabisa kabisa. Kabisa kabisa.
Unajua, hebu waambie watazamaji basi kwamba ni namna gani baada ya mama kuwa hayupo tena, Mungu amemtwaa, ni una nini tena mbele kinachoendelea?
Labda niwakumbushe tu, labda kwa sababu umejaribu kubrief, lakini kifupi ni kwamba Watanzania wengi wanajua kwamba John Shaban alikuwa na mke miaka hiyo ambaye aliitwa Deborah Shaban, na alikuwa one of my first products ya gospel.
Ndio.
Alifanya vizuri sana kwenye gospel, lakini hayupo sasa, almost kama miaka 9 imepita.
Ndio, ndio. Ndio.
Lakini miaka hiyo 9 imenifanya niwe kwenye darasa la kimungu, yani tunasema utulivu. Mtu anaweza kusema miaka 9 yote ni nini? Unajua dunia ina mambo mengi sana. Wanaozaliwa wa kuolewa ni wengi sana, lakini sio wote wanafaa kuwa wake. Wanawake ni wengi, lakini kuwa mke ni kitu na nini. Lakini baada ya kusoma na nimefanya utafiti mwingi sana. Sasa baada ya miaka 9 sasa ni wakati nimeamua sasa I have to decide kwamba niwe na nini na ubavu. Kwa hiyo sasa hivi ninachokifanya nasaka labda kupitia kipindi hiki, ninapokuwa naongea hapa, Mungu anaweza akamgusa mtu somewhere, akajitokeza akagusa, yuko kwenye maombi ya kufunga ya miezi miwili mitatu, akasema nilikuwa natafuta mtu wa design hiyo, lakini ni kwamba kweli macho yangu ya rohoni sasa nimemwomba Mungu anifanyie operation ili niweze kuona vizuri.
Ndio. Ndio. Shemeji akajitokeza. Ndio. Ndio. Uone sawa sawa. Amen, mtazamaji wa BMTV Tanzania, kama nilivyokuambia niko na mtu mashuhuri kwenye muziki wa Tanzania, na tulikuwa tunarudi nyuma tu kujua kwamba yaliyotokea, lakini namna gani pia kama mtumishi anaweza akaendelea navyo.
Yeah.
Mtumishi John Shaban, muziki wa Injili umekuwa nao kwa muda mrefu.
Kabisa.
Unafikiri muziki wa Injili unajivunia nini kwa uwepo wako?
Kwa uwepo wangu kwa muziki wa Injili unajivunia kwa maana ya kuraise, nimeinua vizazi vingi vya muziki wa Injili.
Tuambie sasa.
Na moja ya matukio na mbele yangu kuna tuzo hapa, awards ambayo nilipata mwaka 2004 kutoka kampuni moja inaitwa Christian Promoters Limited.
Award. Ndio. Yeah.
Ya, na walinipa hii tuzo na zingine ambazo hazipo, nyingine iko Nairobi, maana nimekaa sana Nairobi, na nyingine niliacha Rwanda.
Ndio. Ndio.
Nilipokuwa Rwanda nilipata katuzo fulani, kwa maana nimeibua waimbaji wengi.
Ndio. Ndio.
Yaani ukitaja jina la Sitaki kujisifu, lakini ukitaja jina la walimu matrainer wazuri wa waimbaji, kwa waimbaji karibu waimbaji binafsi kama wako 100 Tanzania, basi 80 wanaweza kusema kuna mkono wa John Shaban alihusika, labda studio au ushauri au kwa kunipigia simu au kwa kumtungia nyimbo kabisa.
Ndio. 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 Ndio, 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 ndio. Ndio, ndio.
Lakini vile vile nimeshatengeneza zaidi ya kwaya sasa hivi karibu kwaya 30 ni ambazo nimezifundisha mimi mwenyewe na kuzitengeneza Tanzania, Kenya, Uganda, Malawi.
Ndio.
Na hata sasa hivi niko kwa Peter Mitimingi ambaye ameanzisha huduma yake ya WCC.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo niko pale nikitengeneza tena kwaya nyingine.
Ndio.
Kwa hiyo unaweza kuona kiasi kwamba ni mchungaji ambaye ana impact kubwa na ana maono makubwa, lakini ameniona akanipigia simu, ili nianze na mtu ambaye yuko serious na ana viwango, ngoja nimchukue huyu.
Ndio. Ni professional.
Ni professional. Kwa hiyo kifupi ni kwamba nimetengeneza waimbaji wengi, sitaki hata kuwataja.
Ndio, ndio.
Wengine ukiwataja wanasema teacher, bwana kwa nini unatuharibia?
Ndio. Unatuharibia.
Mimi nilishasema interview yangu nikasema kila kitu huwa ninafanya mwenyewe nini. Kwa hiyo lakini kwa wenzetu kumtaja jina lake anajisikia fahari.
Ni proud ya ndio, ndio.
Yeah, proud. Yeah.
Sawa kabisa. Umezungumzia tuzo, umenigusa. Kuna tuzo moja zilifanyika mwaka 2005, zilikuwa ziko chini ya Tanzania Gospel Music Award. Ulikuwemo kwenye kategori kama sio mbili, moja.
Ilikuwa mbili.
Mbili.
Yeah.
Bahati nzuri sana na Peter Luse alikuwemo, alikuwemo.
Alikuwemo.
Ninakumbuka sana wimbo mmoja unaitwa Marufuku Marufuku Kukata Tamaa, marufuku marufuku kukata tamaa, marufuku marufuku kulia lia tena, sisi tunaye Mungu muweza wa mambo yote.
Marufuku kukata tamaa, marufuku, marufuku kukata tamaa, marufuku, marufuku kulialia tena. Sisi tunaye Mungu muweza wa mambo yote.
Bana, ilikuwa njema sana. Wakati ule mimi nilikuwa nakuteleza sikuanguka.
Nilijua labda sauti kidogo imepotea, sasa kumbe unafanya vizuri, bado ipo.
Namshukuru Mwenyezi Mungu. Mtazamaji, mambo yalikuwa vizuri. Unajua ya kale ni dhahabu, si ya kale mpaka sasa hivi yapo.
Yeah. Ndapo kabisa. Mpaka sasa hivi, yeah.
Yes, yes. Kwa hiyo unakumbuka nini kipindi kile? Of course tuzo zilikuwa na vitu vingi sana. Mimi ilikuwa ni mara ya kwanza kuingia kwenye tuzo, lakini nilifurahi sana kwa sababu iliwekwa kwenye platform fulani.
Kuingia. Ilikuwa ni tuzo nzuri, lakini unajua kunakuwa na changamoto nyingi zinapoandaliwa tuzo.
Ndio.
Almost kiwango ambacho level ambayo nimeshafikia mimi, sitaki nijisifu, sio mtu wa kuwa kwenye category ya watu nominees wa kwenye tuzo.
Ndio. Ndio, ndio, ndio.
Nitakiwa niwe kwenye category ya majaji. Ni wajaji watu kwamba wanafanya overseers kama ndani katika lakini kwa sababu niliingizwa nikafika pale kiwango nilichofika, lakini wakapatikana washindi.
Ndio. Overseer. Yes. Ndio.
Katika ushindani lazima kupatikane washindi na hauwezi kukwepa hilo, lakini life goes, maisha bado yanaendelea, hatujajua huduma inaendelea.
Ndio. Yeah. Yanaendelea huduma.
Yeah.
Sawa. Kwa tuzo kama tuzo unazisemaje? Mtu kupewa tuzo ni kitu cha kibiblia inasemaje? Umesema umemaliza mambo ya Biblia nini nini nini. Biblia inasemaje kwenye upande wa award?
Kibiblia hakunaga special. Kibiblia hakuna competition.
Ndio.
Kibiblia kabisa, tukienda biblical, kuna watu wamepewa heshima kama watu ambao walitutangulia, lakini bado Biblia haijawaita kwamba hao ndio special.
Ndio.
Kibiblia ni kwamba mdogo atakuwa mkubwa na mkubwa anaweza akawa mdogo.
Ndio.
Kwa hiyo ukienda kwa kibiblia, yani mtu anayetakiwa kupewa tuzo ni mtoto mdogo. Kwa sababu Biblia inasema moja kwa moja kwamba waacheni watoto wadogo waje kwangu, msiwazuie, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Yaani watoto wamepewa privilege ya moja kwa moja.
Ni wao.
Kwa hiyo hao kama ni kupewa tuzo katika kila area, ni maana sisi tunachakachua sana watu wazima.
Ndio. Ni kweli maufundi mengi afu mambo yetu tunaharibu.
Yeah. Mengi nini? Lakini kidunia na kibinadamu kupewa tuzo ni recognition, ni kumtambua mtu kwamba actually amefanya vizuri.
Ndio. Yeah, appreciation.
Ndio maana kuna matuzo mengi ya kimataifa, kina Mandela, kuna tuzo ya Mandela, kuna matuzo, na yote hayo yanamuappreciate. Na mtu akipewa hiyo tuzo anatambuliwa kabisa huyu mtu kafanya kitu kizuri. Kwa hata mimi nilipopewa tuzo hii ilinitambulisha kwamba watu wamefunga safari zikaja na vyombo vya habari, ma TBC, manini, kwa sababu tukampe mtu mmoja tuzo. Kwa hiyo ndio maana kila mara naituza. Hapa nimeitoa hapa kwa sababu nimeona
Ninajua umetaka watu wafahamu.
wafahamu, lakini huwa naificha kabisa ndani kama kitu ambacho kilinitambulisha na nikajisikia vizuri.
Unajua? Ndio. Ni sawa kabisa.
Yeah.
Na kwenye career yako ya muziki unafikiri una tuzo ngapi? Kwenye gospel.
Nina tuzo sasa hivi tatu kabisa.
Gospel tuzo tatu. Na mimi kwenye gospel official nimeona kama tuzo 3 au ngapi, ndo hivyo, kwa sababu kwenye gospel sijaona sana watu wapeana tuzo, ingawa watu wengine kwani wa mataifa wanafanya.
Mm. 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 Ah, ah. Mm.
Mimi naamini ni kitu kizuri kutambua juhudi za watu.
Mm. Ni kitu kizuri. Ni kabisa kabisa.
Mtazamaji wa BMTV Tanzania, kama nilivyokuambia, niko na brother mtumishi wa Mungu John Shaban. Ni mtu ambaye ni legendary wa muziki kama nilivyokuambia, kaongelea mambo mengi, tuzo na vitu mbalimbali.
Mm. Mm. Mm.
Unajua vitu kama hivi vinavyomtambulisha mtu.
Mm. Mm.
Tunaamini mwimbaji na mtumishi ulio nyumbani unaweza ukaona jinsi gani taifa letu la Tanzania lina watu muhimu na potential sana ambao pia kanisa linajivunia. Tunapoendelea na kipindi hiki, mtumishi wa Mungu John Shaban.
Mm. Mm.
Sasa muziki wa gospel umekuwa na watu wengi kadri tunavyoendelea, studio ni nyingi na huduma pia zinapanuka, vipawa vya watu vinachemka kweli kweli.
Mm. Sana. Mm. Mm. Kabisa kabisa.
Unafikiri ni kitu gani vijana wa leo wanakifanya ambacho sisi au nyie wakati mnaanza muziki mnaona kwamba hamkuwa na nafasi hiyo, lakini wao leo wanapata?
Mm. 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 Ya kwa kizazi tulichonacho sasa hivi niseme ni utandawazi.
Ndio.
Mambo yamekuwa wazi sana. Na mitandao ya kijamii imetusaidia.
Yeah.
Kama leo unaona tunaongea hapa, lakini BMTV wako hapa, na unaona kabla hata mjanitembelea ulivyosema tu BMTV tunatembelea, nimeingia nikaanza kuona hao watu nione kiwango chao na nini.
Kama BMTV. Ndio. Ukaingia. Ndio, wanafaa kufanya interview.
Nikaona kumbe interview na mimi maana sije nikaingia na watu wa vichochoroni na nini.
Ndio, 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 ndio.
Na nikaona aisee, kumbe ni watu wanafanya mambo makubwa.
Ndio.
Kwanza nikupongeze sana kwa kweli mambo mnayofanya.
Ndio. Nashukuru sana, nashukuru sana ndugu yangu.
Moja kati ya TV ambazo zinafanya mambo mengi katika mitandao, ninyi mpo kwenye namba moja kule kabisa.
Ndio. Tuko vizuri kiukweli, tunafanya vizuri.
Mko vizuri kabisa. Yeah.
Tunashukuru kwa sababu mnaweza kututambua na kutuchagua kuhudumu na nyie yao.
Yeah. Kabisa kabisa kabisa. Kwa hiyo mziki umepanuka sana. Na siku hizi unaweza uka Google kitu.
Ndio. From nowhere.
Zamani kulikuwa from nowhere ukataka kujifunza kitu, ukitaka kuona masomo ya John Shabani unaweza ukaingia hata kwenye blog yake www.johnshaban.blogspot, au hata usipoingia uka Google pale tu mafunzo ya sanaa ya muziki, jina ukashangaa na mimi nimetokea pale na baadhi ya video unachagua ngoja nichukue mwalimu huyu nimfundishe.
Ndio. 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 Utashangaa kila kitu kinakuja. Umetokea unachagua.
Kwa hiyo kizazi hiki wana nafasi kubwa sana ya kujifunza, japo sasa wachache hawataki kujifunza.
Ndio.
Wachache baada ya unajua muziki umeendelea sana.
Ndio.
Wachache wetu, ndio maana waimbaji wengi wa nyimbo za Injili hawakui. Anaibuka na single moja au na albamu moja, lakini huyo mtu aliyepick mwaka huo unashangaa mwaka ujao hayupo kabisa.
Hatumuoni. Na ukimuona sio yule.
Amepoteaje? Sio yule. Kwa sababu hatutaki kujiboresha.
Ndio.
Ukishakuwa na hatua fulani sasa jiboreshe, kaa na washauri kama sisi, hata kama hatujafikia labda jina lako kama kwa sababu kuwa na jina sio ya kabisa.
Ndio. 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 Sio content. Yes, yeah.
Kwa mfano in fact sisi watu ambao wa Mungu, kuwa na jina ni neema. Mungu anaweza kukupa kaneema na ukaimba utumbo tu.
Ndio.
Kitu cha ajabu tu, lakini Mungu akakutoa kwa sababu anaangalia mazingira yako, labda unalinda familia na nini, akakubariki kwa hapo, akufunike.
Kweli kabisa. Ndio. Ndio. Akufunike.
Sisi huwa tunafunikwa na neema ya Mungu.
Kabisa kabisa.
Na hiyo neema ukashangaa kawimbo kakatoka basi, lakini sasa hapo hapo ukijisahau anakuacha.
Ndio. Ukarekebisha mambo yako nini hapa? Ukijisahau Mungu anakuacha, unakuwa mwenyewe.
Unabaki mwenyewe.
Mtazamaji wa BMTV Tanzania, tunapoendelea na kipindi chetu, tunataka kufahamu tumeona kazi mpya umetoa, viwango, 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 stage, next level, nini nini nini.
Next level.
Waambie watazamaji ni imepokewaje na ni nini unafikiri kwamba watu wadau wa gospel waweze kutegemea.
Yeah.
Naona mali nzuri kabisa kama ndio.
Mali nzuri ya hii nimetengeneza tu kama sample kwa ajili ya kusajilia BASATA na COSOTA, lakini actually kazi hii iko kwenye ofisi za Msama Promotions ambao nategemea yani wakati wowote wataisambaza, kwa sababu kuna vitu vingi hapo katikati.
Ndio. Ndio. Ndio, ndio. Ndio.
Sasa hivi kuna mambo ya sticker, kuna mambo ya TRA, kuna mambo nini, na actually mwimbaji ambaye ni mzuri kabisa ambaye unataka ujiimarishe vizuri, you don't need to kuuza CD mwenyewe unapeleka hapa na pale.
Ndio, ndio. Ndio, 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 ndio. Hapana.
Waimbaji walioendelea huwa wana kampuni. Sema ndio hivyo, kampuni zetu Tanzania bado tunajikongoja ya.
Ndio. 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 Tutafika, tutafika, tutafika.
Lakini ni kazi nzuri nimeitengeneza mwenyewe kwa gharama kubwa karibu milioni 8 ya, na ndio maana unaiona kidogo, yani kila kitu kimeenda kwa quality na standard.
Ndio. Tunaona hapo. Ndio, ndio.
Ndio maana hata albamu yenyewe inaitwa Viwango, na watu wameipokea vizuri sana.
Viwango. Ndio.
Yaani napokea simu kutoka nchi mbalimbali, Marekani, Uingereza, Canada, tutolee hii kazi, lakini kulingana na sheria na utaratibu nategemea wale wenzetu ambao wamechukua hii kazi, kampuni ya Msama, wafanye wepesi ili kwamba iweze kuingia sokoni.
Ndio. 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 Watafanya wepesi. Ndio. Ndio.
Lakini ni kazi moja ya kazi ambayo nimejivunia.
Ndio.
Kila nyimbo hapa imekwenda sawasawa na jina la albamu Viwango.
Ndio, ndio.
Kila nyimbo hapa ni standard.
Imebeba quality.
Ya kabisa kabisa.
Mtazamaji wa BMTV Tanzania, mtu huyu ni mtu mashuhuri na ni mtu maalum. Mimi nakwambia hivyo, huwa sikwambii uongo. Na ninaamini kila wimbo uliomo ndani utakubariki kwa sababu sio mtu wa kubahatisha, sio mtu wa kujifunza, ni mwalimu wa walimu, mkufunzi wa music Tanzania, John Shaban. Basi mimi nikusihi na Msama mfanye haraka, si unajua tena watu wanataka vitu ambavyo ni moto moto, kwa sababu tunapokaa na maono, maono mengine yanakuwa yanasizi, lakini tunapotoa chemchemi inaendelea kukua.
Right.
Kwa hiyo tuisubirie viwango popote ulipo Tanzania na nje ya Tanzania. Tunapokwenda kumaliza, mtumishi wa Mungu John Shaban, unafikiri tasnia ya gospel, muziki wa gospel Tanzania, unatakiwa unafikiri ukifanya kitu gani utakuwa umefikia level ambayo unafikiria katika uhai Mungu aliyokupa, ukiona umefika pale unasema yes, I'm proud with my country, I'm proud with my industry, gospel music. Yeah.
Ya, niseme kwa upande wangu na kwa upande ambao wa waimbaji ambao tayari wapo, hakuna kitu kizuri sana kama kuraise vizazi, kuinua vizazi, generations.
Ndio, generation. Ndio.
Kuna rafiki yangu mmoja ameandika, weka historia kabla hujaihama dunia.
Ndio.
Kwa hiyo unatakiwa kuwa na historia kwamba umefanya nini kabla hujaihama dunia.
Weka historia. Naona uzani pale alafu na ya sawa.
Rafiki yangu Jangalason, Bishop Jangalason ameandika hivyo.
Ndio, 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 ndio.
Kwa hiyo unatakiwa ufanye vitu ambavyo vikubaki na jina lako libaki.
Ndio.
Ni kweli umetengeneza CD, lakini inua watu wengine. Lakini kitu kingine, ili kwamba utengeneze mazingira mazuri ya kuwa bora zaidi, nenda kajifunze.
Ndio. Ndio.
Uliibuka kwa neema, lakini sasa kuna center nyingi za kutrain watu ili uwe bora zaidi.
Ndio. Yeah, tembea na neema.
Usibaki tembea na neema.
Ndio.
Angalia wenzako wanafanya nini.
Ndio.
Usibaki kwenye mazingira yale yale.
Ndio.
Usibaki kuwa mtu kila siku muziki hauzeeki.
Ndio.
Wanamuziki wanaweza wakawazeeka, lakini muziki siku zote ni unazaliwa upya.
Ndio, ndio. Hauzeeki.
Kwa hiyo unaweza ukawa ni mkongwe lakini neno, lakini uka move na ile neema na lakini fanya vitu vingine nje ya muziki.
Uya. Ni neno, yeah. Ndio.
Kutengeneza CD sio mradi wa biashara.
Ndio.
Kuna watu wanaingia studio wanatengeneza CD, anasema basi hii CD ikitoka nikizindua nitamalizia kujenga nyumba yangu au nitanunua kagari kangu.
Ni kosa.
Ni kosa kubwa sana.
Ndio.
Wewe, hii ni huduma. Huduma inaweza isikupe fedha, lakini ikakupa connection kwa watu, ikakupa neema.
Ndio.
Kwa hiyo fanya vitu vingine nje ya hii kabisa.
Au ikakulipa kwenye ufalme wa Mungu.
Ukifika mbinguni ukapewa tuzo, taji kwa sababu ya kile ulichokifanya.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo wewe fanya kwa moyo kama kwa Bwana, lakini fanya vitu vingine ambavyo ni nje ya hii. Waimbaji wengi wamefika mahali akasema ni, yani ndio maana hata akienda sehemu asipopewa hiyo hela ni ugomvi, anakwazika.
Anakuazika.
Lakini fanya kwamba sijapewa, nimepewa au kuna chochote, fanya huduma. Hiyo ndio mwisho. Lakini jisaidia na vitu vingine ambavyo vinatakiwa kwa mfano mimi hapa nina kitabu nimeandika kinaitwa Marufuku Kukata Tamaa. Unaona?
Unaona mtazamaji, tunachokwambia ni kweli, marufuku kukata tamaa.
Ehe. Yeah. Baada ya kutoa ile DVD yangu, albamu yangu ya Marufuku, nikajiongeza nikaandika na kitabu. Sasa hiki kitabu nje ya kuimba CD kimeniconnect na watu wengi sana duniani.
Ndio. Yes.
Na vitu vingine ambavyo ninavifanya sasa hivi vinanipa na hela ni kupitia kitabu. Watu wameona wewe ni mwandishi mzuri.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo sasa hivi namalizia kitabu kingine kinaitwa Nguvu Iliyo Ndani ya Kusifu na Kuabudu.
Ndio.
The Power in Praise and Worship.
Yes, yes, yes.
Lakini nguvu hiyo imetokana baada ya kuandika kitabu hiki, nikakaa na watu wakanishauri vizuri. Kwa hiyo mwimbaji, kumbe unaweza ukafanya vitu vingi sana ukijiongeza.
Ndio. Ndio. Nje na unachokiona wewe.
Kabisa kabisa kabisa.
Kwa hiyo kumbe unataka kutuambia na kumwambia mtazamaji kwamba ni kosa kuifanya huduma kuwa mkate.
Huduma hii ni actually Biblia inasema mnautafuta ufalme wa Mungu wa mbinguni na haki yake, na mengine mnazidishiwa.
Na hayo mengine zidishiwa.
Kitu cha kwanza tunachokifanya ni kufanya ufalme, kujenga ufalme.
Ndio kutafuta.
Lakini watu kabla hawajatafuta ufalme wanafanya kitu cha kwanza, wanaanza kutafuta mazidisho.
Ndio. Okay.
Yaani haya yanaitwa mengine mtazidishiwa.
Kumbe hizi ni bonus.
Ni bonus tu.
Na mazidisho ni zaidi ya kutengeneza CD.
Ndio.
Kupata pesa kwenye huduma ya kuimba ni zaidi ya kuuza CD.
Mtazamaji wa BMTV Tanzania, ni kwamba tuko na mtu ambaye ni mashuhuri maarufu, mwalimu wa muziki, mkufunzi wa music. Kwa hiyo ukifundishwa hapa unakuiva mambo ya vocal na kila kitu. Kuna kitabu chake ambacho amekitoa kinaitwa Marufuku Kukata Tamaa. Kumbuka albamu yake kama sio ya kwanza ilikuwa Marufuku Kukata Tamaa miaka ile yani.
Ya kwanza.
Na kitabu kinaitwa Marufuku Kukata Tamaa. Inaonyesha jinsi gani ni mtu ambaye anatembea na ndoto ambazo anaziamini. Kwamba huyu mtu ni mtu wa kutia moyo, kwa nini kutumia neno jingine. Kwa hiyo lakini hiki kitabu mtumishi, unafikiri kinakusaidia nini katika huduma? Aidha ni kujenga mkate, ni kupata mkate au ni nini?
Ya sasa kwa tukija kwenye habari ya kitabu sasa, kinanisaidia sana katika kujenga, kupata mkate wa kila siku, kwa sababu nimekuwa nikiagizwa vitabu hivi oda mbalimbali kutoka hata nje ya nchi, Marekani, wapi, kwa sababu niliweka vipengele vichache sana kwenye mtandao. Kwa hiyo watu wakitembelea wakiona, au ukikliki neno lolote linalohusu kutiwa moyo, unakuta na kitabu changu kiko hapo, kwa hiyo kinatokea, kwa hiyo watu wanakifanya order.
Kinatokea.
Kwa hiyo kimenisaidia, lakini vile vile kimenisaidia kuniweka mimi kuwa kwamba sio tu naimba tu. Mungu ametupa vipawa na karama nyingi sana.
Sana.
Hata wazo la kuwa na BMTV. BM nimewahi kuona zingine, kuna BM Saluni, kuna BM nini, sasa kuona
Ndio, ndio. BM hair nini lakini BMTV Tanzania ni moja tu mtazamaji.
ni moja tu.
Yes.
Akianzisha mwingine huyo itabidi, kwa sababu itakuwa ina vibali vyake na nini.
Ndio, ndio. Ya, ya.
Akianzisha mwingine labda huyo anafoji.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo hili ni wazo la mtu.
Alafu original ni original.
Ni original. Kwa hiyo kila kitu kinakuwa na wazo. Kwa hiyo naongelea kwa maana ya kwamba tumepewa uwezo wa kufanya vitu vingi, lakini hatujakisa. Wanasema, si nilipokuwa kwenye chuo cha Biblia, wanasema Waafrika wengi mpaka wanakufa hawajatumia hata robo ya ubongo wao kuproduce, kuzalisha, kujishughulisha.
Ndio, kushughulisha ya.
Wao wanatumia vitu vya watu tu, kama ni makeup wanapata tu za Kichina hizo hizo wanatumia. Hawezi kuwaza siku moja na mimi naweza nikatengeneza makeup. Kama ni uimbaji, ni kukopi na kupaste. Hawezi kukaa chini akasema ngoja nitunge nipate, niende nifanye zile principles za melody nini au nini.
Melody zile, yes, yes.
Kama ni kuimba, ngoja nijiongeze, nisicheze tu kama fulani, lakini niende kwa John Shabani anifundishe masomo ya stage presence na dancing nini.
Ndio. Dancing nini ya.
Sasa wengi hawataki kujiongeza. Sasa mimi nilijiongeza, kwa hiyo nayo inanipa impact nyingine kwamba nimejiongeza, nimeandika kitabu
Kwa kifupi kwamba hata hii pia inatumika maisha yaweze kwenda, si ndio?
kabisa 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 kabisa. Na ukizingatia hata hapa tulipo ni darasa, mara nyingi tunafundisha darasa la vocal.
Mtazamaji wa ndio. Naona mavitabu vitabu hapa, mambo ni
Mengi yanasaidia mambo ya vocal yako hapa.
kwa authors wengi naona.
Kwa mfano hapa wengi unauta 10 music contracts, mikataba ya muziki ya kimataifa hii, hawa ni watu wa UNESCO.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo vitu kama hivi unakuta viko hapo, lakini kuna vitu vya kutia moyo kama Bill Gates, vitabu vyake na nakuwa navyo ya.
Ndio, ndio, ndio. Huyu jamaa. Kwa hiyo kwa kawaida kabisa hivi unapoona hapa kwenye shelf vitabu vimejaa, mtu anajiuliza hivi vitabu ushawahi kuvisoma vyote hivi ukavimaliza?
Yaani moja ya sifa ya wanasema a leader is a reader.
Yeah.
Huwezi kuwa kiongozi kama usomi vitu vya watu wengine.
Ndio.
Lazima upitie vitu vya watu. Kwa hiyo ili niweke kitabu hapo nakuwa nimeshakipitia. Na ni vingi vitabu vingine vina volume kubwa sana, lakini unakuta nimevipitia, na ndio maana naandika vitabu.
Ndio.
Lakini vile inaleta picha nzuri.
Ndio.
Mtu anapokuja kwenye darasa la vocal, anapokuja hapa asikute tu vitu vya ajabu ajabu, akute picha za watu wanapigana ngumi, hata haondoki na picha ya kuimba vizuri.
Ndio, ndio. Ndio, ndio. Ndio, ndio, ndio. Kuta Van Damme hapo.
Van Damme yuko hapa anasema, akiondoka hapa anasema mwekee vitu fulani fulani vinavyomletea mvuto kabisa.
Ndio, vinampa mazingira ya kuingia darasani.
Yeah.
Basi hoti hapo, mtazamaji wa BMTV Tanzania, ni kwamba kumbe hata kama huo unafahamu vipi, lakini jaribu kuruhusu akili za watu wengine pia, hata kama hutazitumia, zitakupa kitu fulani utatengeneza.
All right.
Mwalimu na mkufunzi wa muziki John Shaban ameweza kukusanya vitabu vyote hivi. Mwisho wa siku ameanza na kitabu hiki, na tunaamini kuna vitabu vingine vingi vingi ataandika.
Vinakuja.
Gharama umesema kwenye 100,000 na kitu, ila pia mnaweza mkanegotiate mtu.
Yeah. Negotiate, kuna watu ambao hata tunawasaidia kabisa mpaka anashangaa, hey, imekuwaje? Kwa sababu lengo langu sitaki mtu aje hapa kwenye ofisi ya John Shabani kwenye studio alafu akaondoka asifanye kazi kwa sababu tu ya pesa.
Lakini mnafanya.
Lakini vile vile sitaki mtu aweke kwenye akili zake kwamba mimi nisipokuwa na pesa naweza nikafanya, kwa sababu pesa zinaongea vitu vingi sana. Biblia inasema mahali Hazina yako ilipo na moyo wako unakuwepo hapo.
Ndipo utakapokuwa.
Ukiwekeza hela yako kwenye kitu chochote, akili zako zinakuwa hapo.
Mm. Mm.
Hata mke ukimwekeza matunzo mazuri, ukampa wanja nzuri ya kisasa na makeup na nini, hata moyo wako uko hapo.
Mm. Mm.
Hata mkitembea barabarani mtu akisema unasema wewe, huyu mke wangu, my wife.
Mm. Nasema mali yangu bwana.
Lakini sio anahudumiwa na watu wengine huko, wewe unaona tu ameng'aa, unachukulia poa.
Ndio, hapo unachukulia poa. Mtazamaji wa BMTV, interview inakuwaga namna hii.
Yeah.
Mimi nakuruhusu niulize swali.
Mm.
Naam.
Kwa nini ulianzisha wazo la kuwa na BMTV?
Okay.
Mm.
BMTV of course ni kuzungumza na kuweza kuwapa jukwaa watu ambao tunaamini kwamba wanatamani kufika sehemu fulani, na ukiona mtu ameamua kufanya hivi ujue kuna changamoto aliyoiona, lakini akaona kwamba utatuzi wako umekuwa ni tofauti, na ndio maana tukaja na hili wazo la mbadala.
Mm. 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 Yeah.
Ila pia dunia inakwenda kasi sana, teknolojia ya habari pamoja na networking iko high sana.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo tukasema kanisa lisiwe nyuma.
Mm.
Kwa hiyo watu kama watu tuliokoka, watu wa Mungu tusiwe nyuma.
Mm. Mm.
Hilo ndio jibu lake.
Lakini kwa ufupi, maswali mawili tu ya ufupi kwamba BMTV mna nje ya kumuhoji mtu na kuona kazi zake na nini, kitu gani mnawekeza kwa mtu naona kwamba ni tukifanya hiki tutawasaidia waimbaji wengi na wakapata impact ya kimataifa na ya kitaifa?
Sawa, tuna program kimfano hii inaitwa Gospel Story ambayo tunazungumzia wanamuziki na walimu kama wewe.
Mm. Mm.
Ila pia tuna program nyingi, tuna shuti nyimbo, tunatengeneza makala, vipindi vya television.
Mm. Mm. Mm.
Ila pia tunafanya vitu vingi kwa ajili ya mkate.
Okay.
Tunavyofanya hivi, watazamaji wanapotutembelea wana subscribe, na tunaomba muendelee kusubscribe.
Mm. Mm.
Mkate kidogo na unaingia, ila pia tunapata kuwaletea watu wengine ambao mnatakiwa muwafahamu. Kwa hiyo tunajitahidi kuwasaidia watu wengi.
Mm.
Wakati huo na ya kwetu Mungu anafanya kazi naye.
Sawa, kifupi, kwa ufupi swali la mwisho tu ili tusipoteze muda sana ni kwamba unajua katika utafiti wa mwaka huu na mwaka uliopita idadi ya wanawake ni kubwa sana kuliko idadi ya wanaume.
Ndio. Mm. Mm. Mm.
Lakini idadi ya wanawake ambao hawajaolewa ni kubwa sana kwa utafiti.
Mm. Mm.
Sasa wewe, nilikuwa naangalia kwenye vidole sijaona pete, na pete ni ishara mojawapo ya
Mchoraji anachorwa, unajua kumchora mchoraji.
yeah. Umeniuliza kuhusu mimi habari zangu nikakwambia ndio natafuta sasa.
Yes, yes. Sikuelewa mantiki ya swali, lakini mimi najua unauliza kwamba ubavu.
Yeah. Ubavu
Namshukuru Mwenyezi Mungu amenipa mke mzuri, Happy Njau ni mke wangu.
Mm.
Kwa hiyo mapende hapana, pete.
Kwa masuala ya pete na nini hayahusiani sana ya pete na nini. Maana wengine wanasema wakienda sehemu yeah.
Wewe umekuwepo chuo cha Bible. Pete na vitu kama hivyo halihusiani.
Hilo ni somo lingine kabisa, lina pete. Pete haina nani sana, ni alama tu, ni symbol.
Ndio, ndio.
Kwetu sisi tunaonyesha tu ni alama. Unaweza ukafunga ndoa na usivae pete.
Nimekuelewa, lakini ndio.
Lakini sasa kwetu kwa sababu ni alama, vijana wengi waliooa tunaambiwa kwamba akienda sehemu huwa wanaondoa ile, wanaficha pembeni.
Ndio, ndio.
Akisha toka, akishaondoka pale kwa Walimbwende alikuwa anafanya interview, ndio anaenda anavaa.
Ndio, hapana, na sipendi sana tumpotoshe mtazamaji na wala tusijivike taji ambalo sivyo ilivyo.
Mm. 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 Mm.
Pete sijavaa. Mtazamaji wa BMTV Tanzania, naona show imekuwa poa sana. Usahau kututembelea kwenye Facebook, Instagram na Twitter. Utatupata kama BMTV Tanzania. Website yetu ni www.bmtvtanzania.com. Email address yetu utatupata kwenye lucepeter@gmail.com. Usiache pia kusubscribe YouTube channel yetu hii hapa BMTV Tanzania. Bonyeza kikengele pale juu ili kusudi mambo yako ya mazuri upate taarifa kwa kila habari mpya tunayokusogezea. Sasa mimi nataka nimwache John Shabani aweze kufunga hichi hapa kipindi kwa sababu najua ana mambo mengi.
Mm. Mm. Mm.
Ukipata na kagitaa pale basi hem tufungie. Lakini mtazamaji, kipindi kijacho utaangalia mambo ya studio, SJ Studio wanavyofanya vizuri sana.
Mm. Mm. Mm.
Mwimbaji wa gospel, mtumishi pia unayetaka kuanza kuimba leo, haujachelewa bado. Mambo ya vocal, huyu ndo mwalimu wa walimu, mkufunzi John Shabani.
Mm. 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 Mm.
Mungu akubariki mtumishi wa Mungu.
Ha! Ooh, hey, yeah! Ah, ha, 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 ha. Ooh, inyeshe, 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 mvua yako inyeshe. Jamani, naitwa John Shabani, mwimbaji wa nyimbo za Injili, lakini vocal kocha, mwalimu ambaye ukija katika darasa langu nitakufundisha, nitakuelekeza, lakini nitakurekodi katika studio yangu na hakika utakuwa mwimbaji mzuri sana. Unaweza ukanitafuta kwa website yangu www.
johnshaban.blogspot.com. Alafu Facebook andika jina tu la John Shaban. Ma John Shaban ni wengi sana, lakini kwenye mabano ni mtoto wa mfalme. Utalikuta jina nimeandika John Shaban, kwenye mabano mtoto wa mfalme utanipata. Lakini utanipata kwenye Instagram John Shaban na kwenye mitandao mingine ya kijamii utanipata. Lakini karibu sana na usiendelee kusubscribe BMTV ambayo ndio imetuweka hapa, imetutangaza, inatufanya tuonekane na sisi kidogo, huduma zetu zinaonekana kimataifa. BMTV ni kwa ajili ya Watanzania na kwa watu wote. Karibu sana.
Bwana mchunga wangu, sipungukiwi na kitu.